Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu, na kukaribisha tena katika somo la Biblia Inasema. Karibu sana tuwe pamoja katika kuiangalia Biblia inachosema. Bado tuko na kitabu cha Mwanzo, tumefika sura ya 22 leo ya kitabu cha Mwanzo. Na katika sura hii ya 22 tunaona Ibrahimu akijaribiwa na Mungu. Fuatana nami ili uweze kujua kilichotokea katika sura hii ya 22. Mstari wa kwanza mpaka wa 14, Ibrahimu anaambiwa na Bwana, mtoe Isaka mwanao kuwa sadaka ya kuteketezwa. Sadaka ya kuteketezwa tafsiri yake, zamani zile sadaka ilikuwa inatolewa ng'ombe au mbuzi anachinjwa, halafu anachomwa moto, na moshi wake ukipanda juu, basi sadaka imepokelewa. Kwa hiyo ilikuwa sio sadaka tu ya hivi hivi, ilikuwa ni kuteketeza kweli kweli. Kwa hiyo anachomwa moto. Sasa Mungu anamwambia Ibrahimu amtoe Isaka kuwa sadaka ya kuteketezwa. Na unakumbuka ya kwamba Ibrahimu amemtafuta mtoto huyu kwa miaka mingi sana bila kumpata. Amekuja kumpata mwishoni kwenye maisha yake uzeeni akiwa na miaka 100. Sasa kijana ameshakuwa mtu mzima, Mungu anamwambia mtoe sadaka. Basi Ibrahimu akatii, akaondoka kwenda safari ya siku tatu mahali kunaitwa Moria, mahali pa mwendo wa siku tatu. Basi Ibrahimu akafungasha safari, akachukua na vijana wengine wawili na punda wao, akapakia na mizigo, kuni na kila kitu kilichotakiwa kwa sadaka, wakaondoka. Wakafika kwenye ile sehemu aliyoambiwa na Mungu. Akawaambia vijana wale wawili, nyie kaeni hapa, twende na Isaka mwanangu tukatoe sadaka, alafu tawarudia. Basi wakaenda. Wakiwa wanatembea karibia sehemu wanayokwenda kutolea sadaka, Isaka akamuuliza baba yake, baba, moto tunao, kuni tunazo, kisu tunayo, lakini mwanakondoo wa sadaka mbona hatuna? Yuko wapi? Ibrahimu akamwambia mwanawe, akamwambia, Bwana atajipatia mwanangu, twende tu. Hakumwambia kwamba anaenda kumtoa, lakini alimficha. Sasa walipofika mstari wa 15 mpaka wa 19 tunaona hapa Bwana Isaka ameshafika pale, akaandaa kuni, kila kitu, akamkamata kijana wake, akataka amchinje. Sasa akamweka tayari kwa kumchinja. Sauti ghafla kutoka mbinguni ya malaika ikamuita Ibrahimu, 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 usimtendee kijana wako jambo hilo la kutaka kumchinja, usimchinje. Basi akalipoinuka akamwambia, tazama nyuma. Alipoangalia nyuma akaona kondoo amefungwa pale nyuma kwenye pembe zake. Basi akamfuata, akaenda kumchukua ile kondoo, akaja akamchinja, akamwandaa sadaka, akamtoa sadaka. Kwa hiyo katika jambo hili tunajifunza nini? Kwamba Mungu anataka moyo wa utii. Ibrahimu alikuwa mtii, alimtii Mungu, ndio maana akapata neema hii. Hivyo basi imetupasa kumtii Mungu. Mungu ana tabia kujaribu imani zetu. Je, umewahi kujaribiwa na Mungu katika imani yako? Imekupasa kujaribiwa na Mungu. Na Mungu wangu akubariki siku zote. Kubali kujaribiwa na Mungu, na Mungu akikujaribu wewe kubali, maana kuna faida kubwa. Na tunaona ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu baada ya kumtoa Isaka mwanawe ilikuwa kubwa sana, na huyu anaitwa baba wa imani. Kwa hiyo ukisikia sauti ya Mungu ikikwambia anachotaka kusema, wewe tii, maana kuna baraka zake. Pia ukitoa kwa moyo kuna baraka, utabarikiwa. Namwona Ibrahimu akibarikiwa sana katika maisha yake, kwa sababu Mungu alimwambia, kwa sababu umetii, basi nimekuzidisha. Kwa hiyo ndugu yangu, naomba ukubali kutii sauti ya Mungu katika maisha yako, na Mungu wangu akubariki. Tumefika mwisho wa somo. Somo hili tunalirusha katika YouTube na mitandao mingine, na namba zangu za simu utazipata huko. Uwe na wakati mwema na Mungu akubariki. Amen.